Kwanza niseme nipo katika kuweza kujua himaya yangu ambayo nimepewa kuisimamia hasa katika upande wa usalama wa raia na mali zao, na nimeanza kwa kutembelea wilaya za mkoa huu wa Mbeya. Nilianza na pale Mbeya mjini, nikaenda Mbarali, nikaenda Chunya na leo niko katika wilaya hii ya Mbalizi. Nimetoka kituoni kule, nimetembelea vituo mbalimbali, lakini vile vile nimefika katika uwanja huu wa kimataifa wa Songwe ikiwa na lengo la kujifunza, kuangalia usalama wake, lakini vile vile swala la kuzidisha usalama zaidi katika uwanja huu, kwa sababu ni kiunganishi kikubwa sana cha uchumi wa nchi yetu. Kwa maana hiyo kinatakiwa kuwa salama 100%. Nimekuwa hapa na mkuu wa uwanja huu, niko naye hapa nipata maelezo mbalimbali, lakini pamoja vile vile na kituo cha polisi ambacho kipo hapa kwa ajili ya ulinzi wa eneo hili. Tumejadiliana wote kwa pamoja changamoto ambazo zilizopo, lakini vile vile tunaangalia namna gani tunaweza kutatua changamoto hizo ambazo tumeziona, angalau tuzibadilishe kuwa fursa. Kwa hiyo kimjumla naweza kusema naendelea kujifunza mambo mbalimbali katika mkoa huu wa Mbeya kwa sababu ni mpya, lakini lengo lake kubwa kabisa ni kuweza kuhakikisha kwamba mkoa wa Mbeya unakuwa salama katika maeneo yote, ikiwa pamoja kama mnavyoniona hapa nipo katika uwanja wa kimataifa wa Songwe. Labda niseme jambo kubwa ambalo nimefurahia, nilikuwa napata maelezo hapa ni kwamba ni pamoja na kuweka taa ambazo zitasaidia ndege kutua hata ikiwa usiku na kuruka. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwa maana kwamba nchi jirani au matumizi ya uwanja huu yataongezeka. Lakini vile vile ni pamoja na ukubwa wa ndege ambazo zinaweza kutua katika uwanja huu ni mkubwa kiasi ambacho inaweza kuvutia nchi jirani au wawekezaji mbalimbali kutembelea mkoa huu wa Mbeya na kufanya shughuli nyingi za kibiashara. Kwa hiyo niweze kusema kwamba jambo kubwa sisi kama jeshi la polisi ni kuhakikisha uwanja huu unakuwa salama 100%. Kwa maana kwamba kuweza kuhakikisha kwanza kuongeza idadi ya askari ambao nimeona ni kidogo hapa, lakini vile vile swala la vitendea kazi, magari, pikipiki na kadhalika ni swala ambalo tutaliangalia kwa maana uwezo wa bajeti ya serikali. Lakini sambamba na hilo ni kudumisha ushirikiano uongozi wa uwanja huu, lakini hata wananchi ambao wanakaa wanazunguka uwanja huu, kwa maana wao vile vile wanatakiwa wawe walinzi wa uwanja huu. Wanaweza kuona au kusikia au kuhisi chochote wakatupa taarifa, basi na sisi kama jeshi la polisi na wenzetu tukachukua hatua za haraka sana mapema kudhibiti jambo lolote baya ambalo linaweza kutokea katika uwanja wetu. Uwanja huu ni wa kujivunia kwa mkoa wa Mbeya, kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuulinda kwa nguvu zote.